Yes, ebana, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa ni story kubwa sana sasa hivi ni kuhusiana na Zuchu kuachana na Diamond Platnumz. Sasa hii ndio imekuwa ni story mobu, watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanatamani kujua ni sababu zipi ambazo Zuchu zilimfanya akaachana au akaamua kuchukua uamuzi wa kuachana na Diamond Platnumz. Sasa iko hivi, kutoka kwenye peji ya Kalima Story. Kalima Story ameweza kutusanua vingi sana, na kubwa zaidi ambalo lizungumzia ni kwamba Zuchu alimfumania Diamond Platnumz akiwa yuko na mahusiano na mtu mwingine, na mbaya zaidi huyo mtu mwingine ni mtu ambaye ni miongoni mwa wafanyakazi wake mwenyewe Diamond Platnumz, ambapo Zuchu alifumania meseji kutoka kwa mtu wake wa karibu au mfanyakazi wake Diamond pamoja na Zuchu, of course ni mfanyakazi wao, ambapo walikuta meseji huyo binti akimwomba hela Diamond Platnumz, na Diamond akamtumia pesa. Lakini kitu ambacho kilichokuja kumshangaza zaidi Zuchu ni baada ya kukutana na message zingine ambazo kumbe alikuwa akichati nyuma akimsifia kwamba kitoto kichanga kama wewe, mzuri sana kitandani na vitu kama hivyo. So hicho kitu ndo kikaja kikamuumiza sana Zuchu kwa namna moja ama nyingine mpaka kuchukua uamuzi huu. Sasa Kalima Story anasema kwamba anampongeza sana Zuchu kwa kuweza kuzibuka masikio mapema, kwa sababu alikuwa ni kama mtumwa kwenye familia ya mamake na Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamuonea huruma, kama ananyanyaswa, anapelekeshwa pelekeshwa huku na huku. So ni kwa sababu Zuchu ni mpole na vitu kama hivi hapo, lakini hii ndio tumeijua sababu kuu ya wao kuachana. Na sasa hivi Diamond ameendelea kwenda huko kwa Zuchu kumwomba sana msamaha kwa kile ambacho kilichotokea. Unaambiwa hata ile shughuli ambayo ilifanyika juzi sio sababu ya Zuchu kuweza kuachana na Diamond, bali kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekutokea huko nyuma. Yani hata ukiona situation za Diamond ambazo alikuwa akionekana siku ya harusi, I mean kwamba siku ya birthday ya Mama Dangote, of course alikuwa anaonekana kama vile hayuko sawa, anajilazimisha. Tunamuona alikuwa akicheza hata na Nana Doll, mara na mara akimuinua nani, mara akimuita mtu fulani na vitu kama hivyo. Yani alikuwa ni kama anatengeneza moyo wake uweze kusahau kile ambacho kimetokea. Lakini pia hata kwenye Imbeju Master Classic kuna baadhi ya video imekuwa ikionekana kwa namna ambavyo Diamond pamoja na Zuchu walikuwa wakihagi pale, ni kama vile normal, kawaida, ni kawaida sana, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiendelea kujiuliza ni nini. Bana, mimi nimekusogezea hichi ambacho tumeweza kukipata kutoka huku kwenye ufukunyuku za ndani kabisa, kutoka kwa watu wa ndani. Kwenye upande wa comment, nini comment yako?
Jamani, wiki imechangamka hii. Nimeshapata chanzo cha Zuchu na Diamond kuachana. Nasikia raha pia. Jamani, sio kwamba mimi nasikia raha mambo ya watu labda akivurugika, hapana. Mimi nafurahi Zuchu amekataa kuwa mtumwa. Hicho ndo kitu kinanifurahisha. Unajua jamani, Zuchu ni mpole, mstaarabu, alikuwa anamtii mume wake, yani anamsikiza kwa alipo Zuchu position yake, yani angeamua kuwa mapepe. Jamani, angekuwa na watu wengi sana, lakini aliamua hataki ya maisha, mimi nataka kutulia na ndoa. Sema kakaangu sasa. Yani kakaangu jamani, sio kakaangu tu, hata wanaume wengi wanaokuwa na hela jamani, kutulia ni ngumu. Kwa hiyo sababu ya dada na kaka wa taifa kuachana, bwana kaka kafumaniwa. Watu wengi wanajua oh, sijui ni event ya juzi. Jamani, event ya juzi Diamond alikuwa unaona hayuko huru. Tayari alikuwa single, yuko huru kumsimamisha Nana Dolls wacheze, mwanamke yote anaweza kumshika wakacheza. Pale alikuwa tayari ameshaachwa. Na Zuchu ameamua tu kuweka bayana jana kuambia timu yake ya GPG kwamba tayari ameshaachana, amemalizana na huyo bwana na anaendelea na maisha yake. Wako kwenye process za kufanya talaka. Sababu ni inasemekana eti mmoja wa wafanyakazi wake zimefumwa message ambazo alikuwa akiomba hela kwa bwana mkubwa. Ameomba pesa, bwana akamtumia pesa. Ni sio mbaya pesa tajiri kumtumia mfanyakazi wake pesa. Lakini shida ni message zilizokuwa zinaendelea, eti katoto kachanga kananifurahisha sana kitandani. Jesus Christ!